Karibu tena mtazamaji kwenye mjadala. Mimi ni Samson Chazi. Leo ni siku ya kimataifa ya afya ya macho duniani. Ni siku ya afya ya macho. Kimsingi kauli mbiu ambayo tunayo hapa nyumbani Tanzania ni afya ya macho kwa wote, thamini uoni wa jicho. Unatakiwa kuthamini uoni wa jicho, au sio? Na mimi na macho manne hapa. Na ukijaribu kufuatilia kuna takriban watu 200 milioni 285 duniani ambao wanaishi na matatizo ya macho na kikubwa ikiwa ni kutokuona. Na ukijaribu kufuatilia asilimia 80 moja kwa moja ya matatizo ya watu ambao wanayo ya macho yanaweza yakazuilika. Yaani asilimia 80 ya matatizo ya kutokuona unaweza ukayazuia kabisa, hata ukakaribia kuzeeka na moja kwa moja usiwe na matatizo ya kuona. Na kimsingi ukijaribu kufuatilia matatizo haya kwa asilimia 90 yapo katika nchi ambazo zinaendelea. Leo tutakuwa tukijadili jinsi unavyoweza kuepuka vihatarishi vinavyoweza kudhuru afya ya macho. Kuna vihatarishi gani ambavyo vinadhuru afya ya macho? Nipo na Dr. Benadeta Shilio ambaye ni moja kwa moja anatokea pale Wizara ya Afya, na kuna mengi sana atatujuza. Ni daktari bingwa wa macho, bingwa kabisa wa macho, na kimsingi huyu ni kaimu meneja wa huduma za macho taifa. Kuna mengi ambayo atatujuza Dr. Benadeta. Asante sana kwa kuja. Kwa hiyo ni daktari wa macho na una matatizo ya macho. Hem, tuambie tatizo lako ni nini? Kwa sababu leo tunazungumza, ilikuwaje ukavaa miwani kama mimi?
Nashukuru sana mtangazaji, nimethamini uoni, ndio maana unaniona niko na miwani. Nilianza tatizo nikiwa shuleni kidato cha pili, nilishangaa sioni vizuri ubaoni, nikafikiri kwamba ubao una matatizo. Nikasogea mbele, nikasogea mbele mpaka nikawa nasimama pale ambapo mwalimu anaandikia. Lakini baadaye mzazi wangu alinipeleka hospitali, nilivyopimwa tu siku ya kwanza nilikutwa nina uharibifu mkubwa wa macho. Upeo wangu wa macho ulikuwa kuona ulikuwa ni mdogo sana, nikapewa miwani na tangu hapo hadi sasa hivi zaidi ya miaka 30 ninavaa miwani.
Oh. Na ukapata usongo wa kusomea macho, kuspecialize kwenye
Nikaona ni bora nisome ili tatizo ili niweze kusaidia wengine. Na ni kila mwaka ninapima macho yangu ili kuona kama kuna mabadiliko, nabadilisha miwani.
Okay. Sawa sawa. Asante sana. Mi story yangu nitakupa baadaye. Lakini kwa kifupi nilikuwa napenda sana kucheza game kwenye kompyuta. Sasa tuangalie namna ambavyo watu wanaweza wakaepuka vihatarishi vinavyoweza kudhuru macho. Kwa sababu ukifuatilia tuna watu zaidi ya 500,000 hapa nyumbani Tanzania ambao wana matatizo ya macho. Tuna vihatarishi vya aina gani ambavyo watu wamekuwa wakivi-entertain na huenda vikawasababishia madhara ya macho huko mbeleni?
Nashukuru sana mtangazaji. Kwanza kabisa umri ni mojawapo ya kihatarishi ambapo, lakini umri ni kitu ambacho huwezi ukaepuka. Kwa hiyo hilo ili uweze kuepukana na ile kupoteza uwezo wa kuona, unatakiwa upime mara kwa mara ili tatizo likionekana liweze kusaidiwa, uweze kusaidiwa. Lakini kuna vihatarishi vingine ambavyo vinatokana na staili za maisha yetu. Tunaishi labda tunakula milo ambayo haifai, au tuna magonjwa mengine ambayo yametokana na staili mbovu ya kuishi, mfano ugonjwa wa kisukari, milo yetu pamoja na kuto kufanya mazoezi kunaweza kupelekea tukapata ugonjwa wa kisukari. Na ugonjwa wa kisukari ni kati ya magonjwa ambayo nayo yanaathiri macho. Yeah. Lakini kitu kingine ni tabia zile za watu kwenda kununua dawa zisizo rasmi au dawa ambazo hujaandikiwa na daktari. Wewe una tatizo la jicho, unaenda kwenye duka la dawa kununua, unatumia. Kwa hiyo hujui hata hiyo dawa inafanya kazi namna gani, kwa sababu dawa za macho ni nyingi sana, zina kazi tofauti ya kufanya. Nyingine zinaleta madhara kutoka kama unatumia kwa ugonjwa usio. Lakini vile vile kuna dawa za kienyeji, watu wanatumia mitishamba au wengine wanatumia majani ya chai, mfano kwa lile tatizo la macho mekundu wanasema Nairobi eyes, red eyes, ambayo ni tatizo la virusi. Watu wanaenda wanachukua maji wanatengeneza chai iliyokolea majani, wanaweka kwenye macho. Sasa ile ni kemikali, na chai inatakiwa unywe ipite kwenye utumbo na sio iwekwe kwenye jicho.
Kwenye macho, ndugu yangu.
Yeah. Kwa hiyo unakuta zile cells zilizotengeneza kile kioo cha jicho na kifuniko cha jicho ni tofauti na zilizoko ndani ya utumbo. Kwa hiyo unaweza ukaleta madhara. Lakini tulizungumza hata leo asubuhi kuhusu maziwa ya mama au wengine hutumia mkojo, tena wanasema mkojo wa mwanamume. Sasa maziwa ya mama yanakuwa na
Ukiwa na maana kwamba maziwa ya mama endapo mtu labda amepatwa na sumu au kaumia jichoni,
mtu ameumia au ameumia jichoni au ameamka macho yanamuuma au ameona labda haoni vizuri,
Anachukua mama anayenyonyesha huko.
Mama anayenyonyesha, wanasema nenda kwa mama anayenyonyesha akuwekee matone akukamulie maziwa kwenye macho.
Anakukamulia.
Sasa kama jicho limeumia na kuna jeraha, yani structure haiko vizuri, na yakawekwa yale maziwa yanakuwa na chembe chembe ambazo zinatakiwa zikae kwenye ngozi pale pale tu kwenye maziwa, kwenye matiti ya mama. Kwa hiyo lakini inapoingia kwenye jicho, ndani ya jicho tena inakuwa ni kitu kigeni, ni chembe chembe au ni wadudu au bakteria wageni au fungus wanaingia kwenye jicho. Mwisho wa siku jicho linapata maambukizi, unaweza ukapoteza kabisa jicho lenyewe, sio uwezo wa kuona tu na jicho lenyewe likatolewa.
Hapo hapo naona kidogo una kamvi kwa mbali. Miaka yenu mtu akipata tatizo kama la sumu na kadhalika anawekewa hivyo. Hatuwahi kusikia hayo madhara. Kwa nini unakuja leo kutuambia sisi vijana tuliozaliwa miaka 80 tusitumie maziwa au mnatuonea gere?
Mara nyingi takwimu hizi zinakuwa hazifiki. Wengi wanaodhurika wako zile sehemu ambazo hazina hospitali, hazina wataalamu. Kwa hiyo akiumia basi anabaki huko huko, anatumia hizo dawa, anadhurika, hupati ile takwimu yake. Lakini kwa miaka kama 20 iliyopita kilichokuwa kinaongoza kwa kuleta ulemavu wa kutokuona ilikuwa ni makovu kwenye kioo cha jicho kutokana na hizi dawa ambazo si rasmi pamoja na maambukizi kwenye kioo cha jicho.
Okay.
Yeah. Lakini kitu kingine kama nilivyosema hapo ni mkojo. Mtu anasema kwamba mkojo tena wa mwanamume ndio mzuri, kama labda umeangukiwa kwenye kitu kwenye jicho au macho yanauma, basi utumie mkojo wa mwanamume. Wakati mwingine unakuta yule baba labda ana maambukizi kwenye njia ile ya mkojo. Kwa hiyo unajikuta kwamba yule aliyewekewa mkojo anapata maambukizi ambayo yalitakiwa, ambayo yako kwenye njia zile yanaingia kwenye macho.
Jicho.
Mfano gonorea, basi inatokea watu wanapoteza uwezo wa kuona. Kwa hiyo ni vizuri kuto kutumia vitu ambavyo si rasmi. Kama una tatizo la jicho, mtu afike hospitali, aeleze, daktari ampime, apatiwe dawa ambayo ni rasmi.
Naam. Kimsingi vijana wako nyinyi zamani hamkuwa na makope haya sasa katika masuala ya urembo mmekuwa mkisema kila siku, lakini ukweli ni upi Dr. Benadeta? Wadada wanapendeza, wanatuvutia na kope zao na mawanja na kadhalika.
Yeah, lakini ikifika usiku akinawa unashangaa sura inakuwa ni nyingine. Yeah, hatushauri sana kutumia kope za bandia kwa sababu ile gundi inayotumika ikiingia kwenye jicho ni kitu kigeni, inaweza ikaleta madhara. Yanaweza akawa ni ya muda mfupi, lakini baadaye akawa ni ya muda mrefu, hasa kwa wale ambao vile vile huvaa contact lenses. Kuna watu wanavaa miwani ya ndani ya jicho moja kwa moja, wao wanadhurika kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini vile vile kuna wanja ya kupaka huku kwenye kingo za vifuniko vya jicho, ile nayo huleta madhara ndani, inaleta uvimbe kwa sababu ni vitu vigeni hivi. Kwa hiyo kwa ujumla urembo wa namna hii si mzuri, lakini na siku hizi zinatumika sana hizi cream za kumfanya mtu awe mweupe, na najua mnavutiwa sana na wadada weupe lakini nazo vile vile si salama sana.
Bwana.
Mara nyingi una kinga kwenye uso inapungua na wanapata maambukizi ya virusi kwenye macho.
Okay. Na kwa taarifa yako, hapa nchini Tanzania kati ya watu watano kuna mtu mmoja ambaye ana uono hafifu, na asilimia kubwa ya watu kimsingi ni watu ambao wana masuala ya uono hafifu ni zaidi ya 1,700,000. Muda mchache ujao nitarudi na Dr. Benadeta Shilio, kuna mengi atatujuza. Usitoke. Karibu tena mtazamaji. Asante sana kwa kutazama Hotmix ukiwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini, maeneo kadha wa kadha. Mimi ni Samson Charles. Kimsingi afya ya macho, na tukijadili leo ni siku ya afya ya macho duniani, tukiendelea kujadili jinsi unavyoweza kuepuka vihatarishi vinavyoweza kudhuru afya ya macho. Na Dr. Benadeta kwa kweli moja kati ya watu, eneo ambalo watu huwa hawalizingatii ni afya ya macho. Wengi wanaenda hospitali malaria, anaenda kucheki damu, yani anapotezea macho, anahisi atazeeka nayo. Unadhani kwa sababu macho hayana impact kivile mpaka itokee inakuwa nadra sana ama nini?
Asante. Uelewa bado ni mdogo kwamba kuna matatizo ya macho na kuna tiba. Kwa mfano kwa mwaka jana ni watu kama 300,000 tu waliohudhuria kwenye vituo vya tiba Kwenda kucheki afya za macho yao, na kihalisia walitakiwa watu wafike angalau milioni 10 kwa mwaka kwa ajili ya kwenda kucheki afya ya macho kutokana na takwimu hizo za WHO.
Ya macho.
Kwa sababu matatizo ya macho si tu yale yanayoleta ulemavu wa kutokuona au upeo mdogo wa macho kuona, lakini vile vile kuna wale wanaohitaji miwani ya kusomea. Kuna matatizo mengine kama shinikizo la jicho, kuna matatizo hayo ya kisukari kama nilivyokuwa nimesema, kuna macho yanayowasha au ambukizi. Vyote hivyo vinahitajika mtu afike afanye screening, yani apimwe ili aweze kuhudumiwa. Kwa hiyo watu bado wanauelewa mdogo, bado watu wanachukua njia za mkato za kwenda kununua dawa mfano au kununua miwani barabarani bila kupimwa, na hata watoto wa shule wanapelekwa shule bila kupimwa afya za macho yao, na mtu anapata leseni ya udereva bila kupima afya ya macho. Kupima ni vizuri kwa sababu wengi wanaishi bila kujijua wako namna gani. Anaridhika na ule uwezo mdogo aliozaliwa nao wa kuona. Rafiki yangu mmoja alivyokuwa na miaka kama 7, shangazi yake alimuuliza, hivi jicho lako hili linaona? Akamwambia, kwani watu wanatakiwa waone na macho mangapi? Kwa hiyo uelewa unakuwa mdogo. Kwa hiyo pale anapopaona nafikiri ndipo penyewe.
Bwana kazi.
Yeah. Kwa hiyo ukifika hospitali ndipo utapimwa, utaambiwa kwamba wewe uko sawa au hapa kuna tatizo.
Okay, hebu tuende katika mambo ambayo watu wamekuwa wakipata tashwishi. Makengeza ni ugonjwa.
Ndiyo, mtangazaji. Makengeza ni ugonjwa. Kwanza inaweza ikawa kengeza lenyewe likawa ni ugonjwa kama kengeza lilivyo hivyo, kwamba umezaliwa na makengeza labda umerithi, ambayo yanaweza yakatibiwa aidha kwa miwani au yakatibiwa kwa upasuaji.
Okay.
Yeah, unaweza ukafanyiwa upasuaji macho yako yakanyoka, binti akawa mrembo, kijana akawa safi kabisa.
Kwa kumbe hatutaki kuwa na makengeza.
Hatutakiwi kuwa na makengeza, lakini kwa kuongezea hapo, makengeza hasa kwa watoto yanaweza yakawa ni ishara ya ugonjwa mbaya sana wa saratani ambayo inaitwa retinoblastoma.
Safi sana.
Hiyo hupoteza maisha ya watoto wengi sana, hasa kwa Tanzania, kwa sababu inagundulika kwa kuchelewa, na wazazi wanapofikia wanaambiwa kwamba jicho linatakiwa litibiwe labda kwa njia ya kutolewa au kwa mionzi, wanasita. Kwa hiyo watoto wanafariki. Lakini vile vile inaweza ikawa ni dalili ya mtoto wa jicho kwa watoto. Jicho linapokuwa halioni basi linakuwa kengeza. Kwa hiyo makengeza kwa ujumla yanatakiwa yafikishwe hospitali, mtu apimwe, sababu ijulikane ili aweze kutibiwa ile sababu, lakini vile vile macho yakaweza kurekebishwa yakanyoka vizuri.
Na katika story ambazo umekuwa ukisikia vijana wako wanapiga kuhusu namna mtu anavyotakiwa kukaa kwenye kompyuta, anavyotakiwa kutazama TV, anavyotakiwa kuangalia smartphone yake usiku akiwa amezima taa. Haya mambo yamekaaje kwenye afya ya macho?
Kwenye afya ya macho kuna vitu ambavyo ni halisia, tunaweza tukasema kwamba ndio vinasababisha macho kuwa na matatizo, lakini kuna vitu vingine ambavyo si halisia, ni maneno tu. Yeah, lakini kuna sababu ambazo kweli hizi ndizo sababu ambazo haziingiliani na either umeangalia mwanga hafifu au umeangalia mwanga ambao umezidi. Unapokuwa umeangalia mwanga uliozidi, mfano unapoangalia smartphone kwenye giza, unapata maumivu ya wakati ule tu kwa sababu mwanga unakuwa umezidi.
Okay.
Ni kama ambavyo uko nje umeamua kuangalia kwenye jua direct, lazima utasikia maumivu fulani. Lakini kuna vitu ambavyo ni viko kwenye maumbile ndivyo vinavyoleta sasa ule kupoteza uwezo wa kuona. Mfano jicho kuwa kubwa zaidi kupita kiasi au kuwa dogo zaidi kupita kiasi, ukahitajika kupewa miwani ili kurekebisha. Lakini vile vile lens inaweza ikapata ukungu, ikawa ni mtoto wa jicho, unatakiwa urekebishwe. Pressure inaweza ikawa iko juu, ukatakiwa labda ifanyiwe upasuaji wa kurekebisha, na matatizo mengine mengi ambayo kweli inabidi ufike hospitali, ndipo mtaalamu atajua kwamba linalokusumbua ni lipi na upate tiba ipi au upewe ushauri wa namna gani.
Dr. Benadeta, mtu ambaye anakutazama sasa hivi na kukusikiliza anatakiwa afanye nini? Huenda anajihisi yupo salama sana kwa afya ya macho.
Na kushauri leo hii, lakini maadamu imefika usiku, basi kesho ufike kwenye kituo cha kutolea huduma za afya uweze kuchunguzwa macho yako. Na hata hivyo uwe na tabia ya kila mwaka kwenda kwenye kituo cha kutolea huduma ya afya kuchunguzwa macho na uondoke ukiwa uko salama, ili tatizo likigundulika litibiwe mapema rather than kuenda umechelewa, unajikuta kwamba hata kurejeshewa uwezo wako wa kuona inakuwa ni tatizo.
Na kwa mfano tunavyosema 80% ya matatizo yanaepukika. Hii inaweza ikawa na maana gani? Yaani 80% ya matatizo ya kuona yanaepukika.
Nashukuru mtangazaji. Tunapozungumza yanaepukika, si asilimia ya yale magonjwa bali ya upotezaji wa kuona, yani ulemavu wa kutokuona, kwamba unakuwa na ulemavu wa kutokuona usiohitajika, kwa sababu ukifika hospitali, mfano wewe umepewa miwani, unaona. Sasa ukikaa bila miwani, je, ulihitajika uwe usione? Haukuhitajika kwamba uwe hauoni. Kwa hiyo utakapovaa miwani utaweza kuona vizuri. Au mtoto wa jicho mfano, ukiwa na mtoto wa jicho hutaona vizuri, watu wanakuwa kabisa walemavu, wanashindwa kabisa kuona. Unapopelekwa hospitali dakika 15 unafanyiwa upasuaji, unatoka umeona. Kwa hiyo kwa nini ukae nyumbani wakati una hayo matatizo? Ndio maana tunasema yani ule ulemavu wa kutokuona unaepukika.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Kwenye kuosha jicho, nimekuwa vivyo nikisikia kuna tips za kuosha jicho. Ingawa chukua sabuni inaingia kweli kweli, unatoka bafuni, yani unatoka bafuni kama unaangua kilio.
Kwenye kuosha macho unanawa uso kama kawaida. Hutakiwi kuingiza maji ndani ya jicho kwa sababu jicho lina machozi yanayotengenezwa yanasafisha jicho vizuri tu. Kwa hiyo wewe unasafisha kwa juu, kwa nje, kwenye ngozi na kuhakikisha kwamba hakuna matongotongo. Basi hiyo inatosha.
Machozi yenyewe yanatosha kusafisha jicho.
Yanatosha kusafisha jicho.
Kwa hiyo natoa ujumbe watu tuwe tunawaliza watu. Sasa kwa dakika moja, moja kwa moja pale wizarani mmetuandalia miwani, mmetuandalia nini, mmepata naibu waziri mpya juzi.
Pale wizarani tunaandaa mikakati, tunaandaa mipango, tunasimamia vile vile kuhakikisha kwamba huduma anayopewa mwananchi ni ya salama na ni huduma ambayo hata angeenda nchi nyingine atapewa huduma yenye kiwango hicho hicho, kwamba usipate huduma ambayo ni ya duni au ya hali ya chini. Ndicho tunachokifanya na kuelimisha watu wafike hospitali. Tunawahimiza mfike hospitali.
Naam. Shukran sana Dr. Benadeta Shilio. Asante sana. Sasa kwa kuja.
Asante mtangazaji.
Kwani ulikuwa unanyongeza? Eh?
Ninashukuru sana.
Asante sana Dr. Benadeta Shilio kwa kuja na muda wako. Wasalimia kina Dr. Faustin Ndugulile pale. Hivi sijamwona ana miwani, anaona fresh.
Yeye bado.
Yeye bado eh? Itabidi tukapime vizuri. Asante sana. Bwana, hiyo ndo afya ya macho kwa wote kama ulivyoshauriwa. Haya ndo ambayo unatakiwa uyafuate kwa wale ambao wanatumia kope za bandia, mauwanja hayo na kadhalika, na wale ambao wanaosha jicho kwa kutumia wanakamua kwa kutumia maziwa mama. Mimi ni Samson Charles, tuonane tena siku ya kesho.